Alafu sababu you are a Kenyan, you are a father, you are a leader, na hatuwezi kakukemea, but the only thing we are assuring you is that William Samoei Ruto come 2027 will win with a landslide.
Yes, is right.
Sababu gani nasema hivi? We want you on the ballot.
They will not believe.
Hatutaki Kalonzo. We want to deal with you at the ballot because sisi mmetuambianga wa kutosha ati sisi hatupangi kura. This time round, Luos are going to surprise you guys. And this time round, mtajua kwamba kura zetu huwa tunapiganga lakini haijaisabika. Inapoteleanga hapa Ngong Forest.
Inaibwa.
Inapoteleanga tu hapa Ngong Forest. The marginalized community shall surprise this country for the very first time.
Form 34A inaenda.
And the truth is going to unfold itself. And we don't need to explain more than what will be reading.
Nimekuwa hata mimi sikai like 1 minute, 2 minutes alafu na wewe
And Ethekon, please, you just be ready to announce a massive result ever seen in the Republic of Kenya.
no problem.
William Samoei Ruto is a two-term president.
Asante.
Nikirudia hii mambo ya shule watoto teketeke, mimi I can still beseech the CS of Education, Honorable Julius Migos Ogamba. Please, please, please. This matter needs wisdom, understanding, and first of all, you have to create an ample environment for these students.
Na pause kidogo.
Sisi tulipoenda shule, mimi I can't even recall the day nilikuwa nimeata step on nyasi ya shule hivi. It's because unge step on that nini auditorium nyasi home for 2 weeks. Then ukirudi mtu anakuambia uende uchimbe miti.
Suspension.
Mimi nakumbuka vizuri nilikuwa nachimba miti.
Inaitwa kesi.
Na saa hizi as we speak, punishment saa hizi hebu pea hata huu mtoto kibuyu tu ya 5 liters aende achote maji in a form of punishment.
Ni child abuse.
Hataki na hawezi. Kwa nini? Parents have failed on their duties. And this is the right time not to play blame games against one another. You have a responsibility, I have a responsibility, teachers have their responsibility, so that kila mtu afanye kazi yake kama mzazi, kama jamii, alafu tukue na a better Kenya. La sivyo, mimi nilikuwa nimesoma newspaper today. It was a very sad story. Kule Nyamira, mtoto alipatikana akipoison the whole githeri. Sasa hii githeri ingekulika na the whole school. Si the whole school wangefyekwa na ni mtu mmoja. Sasa what kind of a nation, what kind of leaders are we producing? Because wazungu walituambia kids are the leaders of tomorrow. These are the kind of nini, liberators that we are in this country. That is so unquagmire and that is so uncouth and that tabia kama hizo tunaikemea kwa jina la Yesu. Julius Migos, in case you are running out of experts, wale ambao wenye wanaweza peana education clinic, wale ambao wenye wanaweza ongelesha hao watoto, kuja hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda tuko na a lot of graduates, lakini kazi tu ndio wamekosa.
Kaanga tu hapo kwa
Tuko na a lot of prospecting teachers, tuko na a lot of professors, lawyers, kila kitu. Sisi mimi nitajitolea, hata nitafunga biashara zangu, nijitolee, nitembee Kenya mzima, niongeleshe hao watoto, niwaambie kitu yenye hawataki kuona, kusikia.
Ai.
Corporal punishment must be reinstated back to our institution because wazungu walisema aje, spare the rod, spoil the child. Sasa an African nini, intelligence lies behind the buttocks. Usipochapa huo mtoto akili yake itaruka. So chapa mtoto, lakini msimchape sana, unamrudisha tu back to the line.
Discipline.
Alafu Kenya itakuwa sawa. Na mimi kwa hayo machache au mengi, mimi nimesema hivi, Dr.
Ah, mheshimiwa.
Raymond Omolo, ukiona hii media inajiita Kenya News Alert, hii ndio media tunataka kutembea nayo Kenya mzima, alafu tuonyeshe watu the work of His Excellency Dr.
Ai, leo naharibu.
William Samoei Ruto, ili watu wa believe, because hao watu they are shadowing nini the projects that are ongoing in this country, because hakuna mtu anaonyeshana hizi vitu.
Uncle Willy.
Mimi nakuomba, najua by next week I'll be meeting you in your office. Now these are the key things that we are going to discuss. Mimi nikiempower huyu kijana, tutembee na yeye Kenya mzima, utoe gari na tutaonyesha the whole world, the whole country what William Samoei Ruto is doing. William Samoei Ruto we will be remembered in the Kenyan history as the best performing head of state after all. Asanteni sana.